Wewe. Mimi namtaka mume yako anakuya wewe. Mume yako yuko wapi?
Hayupo.
Ayo, ndio ananikimbia eh? Sasa sikia kitu nikwambie kitu moja. Mimi kila siku namtafuta huyu mume yako mwenyewe, tena mtafuta kama namtafuta yeye anajifanya ananikimbia kimbia, anajifanya yuko mjanja. Mimi ni mjanja zaidi yake. Mimi ni mjanja. Eh? Nampigia matele yake tu anazima. Kama anapata nampata kwa hewa anaongea kitu ananikatia simu. Maana niweka iko busy, anajifanya ni mjanja. Sasa mwambie, mimi niko nakuja kwa fancy nakuja kwa ajili ya kufuata makodi yangu. Mimi nataka makodi yangu. Ndio unajua nyumba venye naipata hii. Nyinyi mnajua nyumba venye naipata? Shida natoka Kongo na kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kupambana. Familia yetu imekaa Kongo na tutegemea tu peke mapesa kule wapate kula na vitu vingine. Eh? Wanakuja hapa na kala bure. Unajua venye nilikutana kwa papa, mapapa wa Tanzania hapo unajua kwa unakuja hapa kwa ajili ya kuimba majimbo, mapapa anakusaidia. Lakini wakati unaimba majimbo sasa anakufanyia test pale kwake, anaweka kikopo cha mafuta pembeni pale. Unajua venye kitu nakutana nako papa? Mnajua kitu nakutana nayo kwa papa mpaka naipata hii jumba. Mama, mwambie mume yako kwamba mimi naitaka pesa yangu ya kodi tu, nataka pesa yangu ya kodi.
Kaka, mimi mwenyewe mtu nishamchoka. Nimeshachoka mimi. Kila siku naongea lakini hata nielewi. Eh? Aya, hela kila siku anamalizia kwenye magari. Kesho mara fundi huyu, anakuja fundi yule, mara aende kwa mganga. Mimi mwenyewe hata sielewi kaka yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la pesa, wewe tu mtafute mwenyewe.
Umemshauri kuhusiana na kodi yangu? Haya, amenunua gari. Kwa nini ananunua gari? Hapana kununua gari wakati mimi na mudai kodi. Kwa hiyo pesa yangu baada ya kunipa makodi yangu anaenda kulipa kutengeneza magari kila siku. Takiwa kwanza unalipa makodi yangu ndio tengeneza gari kila siku. Hata kama unataka kuto mara tatu atengeneza fundi mmoja asubuhi, mwingine mchana, mwingine jioni, mara tatu kama dawa. Tengeneze tu, lakini ameshalipa makodi yangu. Yuko anakimbia kimbia tu anajifanya wewe ni mjanja. Mwambie mume yako kama nitamtoboa tumbo yake. Nitamtoa upepo. Nitamtoa upepo. Asipende sana down. Sisi tunapata mapesa kwa tabu sana. Tena hakuna mtu ambaye anapata tabu kutafuta pesa hapa Tanzania na kupata pesa kwa tabu kama ni Wakongo. Sawa? Natoa mwezi mmoja. Mwezi mmoja natoa kama nafika mwambie mwezi mmoja namupa nataka kodi yangu. Dada na ngai. Nitampigia matele babu yangu hayo mnakuja mnazunguka nyumba yote hapana kuona mlango. Mi jumba inapata kwa tabu sana. Dona dada. Jumba inaipata kwa tabu sana. Mwambie kabisa jumba inaipata kwa tabu. Kama naye dona anaona bie vile vinafanywa Tanzania hapa, atafuta mababa na yeye. Shiko na kitumbo, atafuta mababa. Alafu shika ngombe. Kama mume yako yeye ndio anapenda, labda anapenda mshereko, bana anapenda kutelesha. Mwili wote anapenda mapapa wa Tanzania wanapenda mwili kaa ule. Kama anapata papa yule na mwili yake yenyewe ndio anapata mapesa mingi, atapata jumba, atapangiwa nyumba, mama atakala bie kabisa. Anapenda mshereko, atashereka, lakini mwambie kabisa, kama anapenda kushereka sana, atatoboa nguo. Umbwa.
Haya yote mume wangu angenisikiza, asingekuwepo sasa hivi. Tungekuwa na nyumba yetu, makelele yangeisha yote haya.
Da, brother ise pole sana.
Sijapoa bado mpaka gari yangu iwake.
Hilo swala zima la gari kuwaka kwanza, hayo matumaini toa, kwa sababu hiyo gari imenoki engine. Imeharibika. Kwa hiyo kwa maana hiyo haiwezi ikawaka la kufanya kitu chochote.
Wewe unarudia maneno yale yale ya fundi. Fundi kaongea maneno hayo hayo. Nimekuona mdogo wangu kidogo mjanja mjanja, unazunguruka zunguruka, au sio bwana? Labda kutakuwa kuna maneno ya utofauti. Injini inanoki vipi wakati gari mpya hiyo?
Ujue nadhani kipindi ulivyoinunua ukuifanyia service. Umeelewa? Na gari kama unavyojua, gari ni service. Bila service huwezi kufanya kitu chochote. Na hiyo engine ndio kila kitu kwenye gari. Mpaka gari inatembea sijui hivi, haya mengine makorokoro haya basi tu. Lakini kitu kikubwa hapo ni engine. Na bei za engine hapo kama sio milioni 3, milioni 4 hadi 5. La sivyo ukapige scraper wakatekate hivyo uze uze kilo. Na hapa ninavyotafakari kwa akili yangu nahisi kama utapata 500,000 600,000.
Bwana, usichokijua hii gari bwana, mimi sikununua milioni 10. Hii gari mimi nimenunua milioni 16. Tulivyogawana zile milioni 20 20 za urithi, mimi nikaona hapa cha msingi wanangu waje kurithi gari. Nikanunua gari, lakini haikuwa bahati yangu bwana, ndio hivyo gari imenoki injini mapema tu kabla hata hela yangu sijaifaidi. Anyway, hatuwezi kupata mtu wa kumuuzia hapa tukamdanganya danganya nkasaini, alafu baada hapo nikamwambia gari imeisha mafuta, akaisukuma sukuma mpaka sheli. Akifika sheli naye anakuja kugundua gari imenoki injini, alafu muda huo mimi nishakimbia nimeenda zangu Slovakia.
Kwa ulimwengu wa sasa hivi Hakuna watu wenye akili ndogo kama za kwako.
Kwa hiyo mimi nina akili ndogo.
Kwa ufupi akili huna baba.
Kwa hiyo wewe unaweza kunitukana wewe.
Tatizo lako ubadiliki, ndio maana nakwambia hivi akili huna.
Wewe unaweza kunitukana sasa hivi kafikia tu unaongea ni kibepari kwamba mimi nina akili ndogo, mimi nina akili ndogo.
Wewe una akili ndogo.
Mimi nina akili ndogo.
Una akili ndogo.
Haya, ngoja nikunyoe. Wewe ulichoitwa hapa ni kuja kunishauri. Sasa kama tunashauriana alafu inafika hatua sasa unakuwa kama unanitoa akili, gari yangu iharibike.
Basi
Wewe naye tena pia uje unitoe akili.
ndo nawasha tena.
Bwana ondoka bwana. Yaani humu kilichobakia kizima ni ilipanga peke yake, ondoka bwana.
Subiri
Bwana ondoka bwana.
Uza scraper.
Bwana ondoka basi bwana. Hebu niacha basi na gari yangu, ondoka basi bwana.
Uza scraper. Ndio huo huo bishi.
Ondoka basi, sitaki kushauriwa kitu chochote. Gari yangu imenifilisi. Wewe naye nakuita kama mdogo wangu, nimekuchagua, nimeona kidogo na akili akili, unakuja tena unakuja kuniambia maneno mara sina akili, mara unaambia si niuze scraper, mara bwana oya. Yaani kupitia hii gari najiona kabisa maisha yangu yanaweza akawa jela muda wowote. Anytime everything okay, muda wowote kuanzia sasa hivi mimi nikafungwa. Kilichobakia kwenye hii gari kinachonifariji ni hili panga tu. Huyo alioleta mambo ya magari magari huyu. Bora tenzi ya zamani watu walivyokuwa wanapanda ngamia, mambo ya magari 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 mufilisi. Hela yangu yote imeondoka. Ngoja nikae tu humu humu basi. Inalia, hebu nijaribu kuwasha taa. Ya Rabbi, jaribu hii gari ipone kimiujiza miujiza tu. Mungu umetenda miujiza mingi. Taa inawaka. Taa inawaka. Hii gari unaweza ukaja kushangaa siku inawaka tu yenyewe. Usijikisheni huyu. Namkubali huyu.
Baba, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Eh? Unaelewi wala kunisikia kila ninachokushauri. Hela zote unamalizia kwenye gari. Tunadaiwa kila sehemu mume wangu. Sasa nataka kujua kitu hichi kimoja. Umebadilisha mawazo yako au bado unayo yale yale?
Wewe tushaongea usiku kucha au?
Kuhusu nini?
Kuhusu wewe haya maamuzi uliyoyachukua ya kuondoka. Usiku kucha tumekesha, mazungumzo ni hayo hayo. Umesema unataka kuondoka, ondoka. Sasa asubuhi tena tunarudia mazungumzo hayo hayo jamani ya usiku. Wewe vipi wewe? Wewe nenda bwana. Alafu ukifika kwenu usisahau kumwambia babako mzazi, nimeondoka kwa mume wangu kwa sababu kanunua gari, tuna madeni na mshauri auze gari, tulipe madeni, alafu hela nyingine tununue kiwanja tujenge. Alafu uone babako atakuchukuliaje. Hata kwenu wenyewe atakuona wewe huna akili. Unakataa bahati, umepata mwanaume ana gari. Hapa Tanzania watu wanaothaminika ni watatu tu: wafanyakazi serikalini, wasanii wa kuimba, wa maigizo, wacheza mipira na mtu mwenye gari. Mtu akiwa na gari anakung'olea mkeo barabarani kwa sababu ana gari. Yaani mwanaume ukiwa na gari unakuwa na mvuto. Wewe uelewi. Jipitishe barabarani na ndinga yako unakuwa na mvuto. Wewe unakataa gari. Kwenu wote hakuna mtu mwenye gari. Msiba ukitokea unakuta zimepaki baskeli tu. Wewe utachukua ujinga katika maisha yako. Unamkataa mwanaume mwenye gari ya kifahari, anaenda.
Kwa hiyo mume wangu, hiyo ndo sababu inayofanya mimi niondoke huko ndani, si ndio?
Sasa hiyo ujiulize wewe na ujijibu wewe kinachokuondoa katika nyumba hii. Alafu usichokijua sio wewe tu. Hata kama mamangu mzazi angekuwepo, sio bwana, na gari yangu yeko, yani mama asimamishwe hapa alionizaa mwenyewe. Gari yeko hapa, watokee majambazi. Waniulize, Mkojani, tuchukue gari yako au tumuue mamako mzazi, chagua kimoja. Nasema uweni huyo. Gari acheni, sio wewe. Yaani nakupa uzito kwamba gari sasa ni ndani katika maisha yangu.
Mume wangu, umesikia tu hiyo sasa hivi?
Bwana, wewe ondoka basi bwana. Wewe vipi wewe?
Asante baba, nashukuru. Na utanikumbuka.
Nikukumbukeni, acha kukumbuka gari.
Utanikumbuka nakwambia.
Acha kufuru wewe. Nikae nikukumbuke wewe. Niache kuikumbuka gari yangu, niache kuiwaza gari yangu. Leo hii nikuwaze wewe kwa kipi hasa? Wewe chizi nini wewe? Una hata uga, yani hata ujiulizi mara mbili mbili. Mimi gari yangu naipenda bwana. Vitu vyote fanyeni, lakini sio mbele ya gari yangu. Ankali.
Wewe vipi wewe?
Vipi wewe jo?
Wewe mbona upatikani jomba?
Jombi mimi simu mwanangu imeingia kwenye maji baba.
Simu ingia kwenye maji.
Mwanangu simsala, si unajua mimi tena dakika mbili mbele.
Ah, hiyo iliwahi kunikuta hiyo.
Ah?
Bwana, nilikuwa na simu moja hiyo inaitwa waterproof. Basi hiyo simu bwana ikaingia kwenye maji, ilivyoingia kwenye maji, cha ajabu sikio ndo niliona vitu vya ajabu, kulikuwa kuna video za muziki zote zikatoka.
We. Acha kwa.
Nikaanza kuona wasanii wanatoka katika maji.
Ah, wewe naye unaniongopea hadi mimi ankali.
Ah, tuachane nayo.
Tupo lodi hapa.
Wewe bora hata nilivyokuona. Bwana, mimi nina shida.
Shida gani? Kwanza nakuona mjomba wewe unatembea hivi kawaida vipi? Gari iko wapi?
Ndio nilikuwa nakuja kwenye shida yangu bwana.
Ah?
Mimi ile gari nimeichoka kuiendesha. Gari yangu naiuza.
Unauza?
Nauza ile gari bwana, kusema ukweli nauza bei ya jogoo. Nikipata milioni 4, 5, mteja atakavyojisikia yeye atumie, niko tayari.
Ah.
Nimechoka mimi kuendesha gari.
Bwana, sasa sikiliza, mimi kuna mwanangu alikuwa anatafuta gari kinoma noma ankali. Yaani hiyo milioni 4 tunauza kama upepo. Faster tu babu.
Mteja unaye?
Mwanangu yani alikuwa anatafuta chuma, yani sasa hivi tukisema mguu wako mbona hela hii hapa babu.
Awe mtoto, ndo maana mimi nakukubali wewe. Mtoto nakukubali.
Ankali. Kwa sasa hivi unaenda wapi?
Angali hata ninapokwenda basi nilikuwa na zurura zurura tu, sio kwamba labda nina safari yote ya msingi.
Sasa sikiliza, wewe twenzetu huku.
Au siwe?
Twenzetu.
Ah, mimi ankali nakukubali.
Twenzetu bwana ankali bwana.
Twende bana. Wewe nakupenda yeye.
Kwa sasa kama nilivyokupanga au sio?
Yes.
Mchongo umesimama. Yaani mchongo sio kinyonge.
Mwake mwana.
Oh, hatari. Hiyo chuma yenyewe ukiona, mbona macho kodo. Yaani raia yenyewe machuma hatari hatari.
Ndio.
Lakini sasa kwenye ule mchongo mimi nimetengeneza, yule jamaa ile gari alikuwa anauza milioni 10, si unajua? Mimi nimechekecha huku na huku papa, jamaa kafika 700.
Yes.
Ile milioni 7 baridi barafu.
Sasa Nagwa, hiyo gari mimi naipataje? Nataka nikione tu hicho chuma mwanangu.
Sikiliza babu, usiwe mshamba wa hivyo bwana, kwani mshamba wa magari? Yaani wewe chuma achana nacho. Yaani hapa tunachokifanya sisi lazima kwa tuonane na Ginda. Tukishakutana na Ginda ile buba huyu hapa, alafu ndo anatoa mguu wake mguu wetu sisi. Pale unaiangalia chuma, chuma imesimama babu.
Nimekusoma.
Au si?
Hebu nipange sasa mazingira yake sasa. Mazingira mimi nafanyaje fanyaje hapo?
Sikiliza. Tukifika pale nje, wewe tula kwa sababu jamaa yuko nje pale. Wewe tula, niachie mimi mchezo. Yaani masuala hela usiongelee hata kidogo. Wewe vunga. Mimi ndo namchezesha yule jamaa.
Yes.
Au sio? Sema angalia huku na huku mazingira yawe safi basi sio kinyonge. Si unajua? Mimi ndo dalali mwenyewe, nitafutie mia yangu kabisa, nitie mia yangu hapa nikifika kule baridi barafu.
Haina shida. Sasa unanipa gari mimi sikupe laki moja. Ila sasa unajipoteza mwanangu. Unajua sasa hivi madalali. Dalali akishaleta chombo tu, yeye yake 300,000. Sasa wewe mimi mwanangu nakupaje 100,000?
Hapo hapo kamshango. Bali si twenzetu mwanangu.
Mimi nakupa 300 fresh. Au sio?
So. Oh, vipi kama mkubwa?
Aha.
Sheria baridi.
Sheria sheria bana.
Habari.
Shwari baba.
Kwema kabisa.
Bwana yule mwanangu nilokuambia ndio huyo hapa. Huyu ndio mwenye ile chuma.
Yeah.
Kama nilivyokupangilia baridi barafu.
Mambo yanaenda.
Oh, babu hiyo chuma hatari, yani chuma imesimama kamshange. Si ndio mzee baba? Shughuli hamna.
Kamshange.
Nimekusoma mwanangu, nimekusoma vizuri. Sasa kaka, samahani. Hiyo gari yako ya aina gani?
Ile gari.
Tulia babu. Mimi na tumeongea kitu gani babu? Mbona naita pigo za ajabu askari wangu?
Ah, hamna noma, hamna noma.
Mimi si nimekwambia vunga insho ya magari wewe niachie mimi. Mimi ndo naongea na huyu bwana. Chuma imesimama. Yaani chuma sio kipolepole. Diamond mwenyewe huku na huku kaendesha ile chuma. Ridhiwani Kikwete kaendesha ile chuma. We Masepetu sio mademo wanaotamba tamba huko mjini.
Ah?
Ah, mbona kamshange babu? Yaani sio kipolepole. Chuma ukiona mwenyewe mbona macho yanakutoka babu? Kikwete mwenyewe digara walungu babu, ile gari mwanangu kaendesha.
Eh bwana eh.
Baada hapo si akamwachia mwanae Ridhiwani Kikwete. Mbona mtaani huko fujo babu? Chuma.
Oi, hebu njoo hivi. Hebu njoo mwanangu.
Oya, oya tu dakika moja mwana.
Wewe njoo hivi.
Oya, vipi babu?
Wewe ile gari kaendesha Kikwete, kaendesha Ridhiwani.
Ah, babu kwani hujui?
Gari siuzi sasa. Gari imeendeshwa na watu wakubwa wakubwa hao. Nauzaje kitu cha historia?